Katika Maisha na Afya wiki hii tunazungumzia kifua kikuu au TB, moja magonjwa hatari yanayoambukiza. Mtaalamu wa afya anatueleza watu ambao wapo hatarini kupata TB. Kwingineko, wakimbizi wa Sudan wanakabiliwa na mfumo dhaifu wa huduma za afya nchini mwao. Na malaria bado ni changamoto kubwa nchini Kenya, lakini utengenezaji dawa ndani ya nchi hiyo unaashiria maendeleo makubwa. Vidokezo hivi na vingine unavipata hivi sasa ndani ya Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya kutoka studio za VOA Swahili mjini Washington. Kifua kikuu au TB ni ugonjwa unaoambukiza ambao huathiri sana mapafu. Hata hivyo basi, ugonjwa huu umekuwepo kwa miongo kadhaa, pia unaweza kuathiri sehemu nyingine za mwili wa binadamu. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, TB ilisababisha vifo vya watu milioni 1.3 mwaka 2022. Mzigo wa TB ni mzito sana katika nchi za kipato cha chini na cha kati, ambapo sababu kama vile umasikini na upatikanaji mdogo wa huduma za afya zinachangia sana kuenea kwake. Wataalamu wa matibabu wanasema ongezeko la uhaba dhidi ya dawa zilizopo inamaanisha kwamba ugonjwa huo unaweza kuwa hatari zaidi na ni vigumu kuutibu. TB inaweza kutibiwa kikamilifu na inategemea pia muda wa utambuzi wa ugonjwa wenyewe. Mireille Kamariza, mtaalamu wa biolojia kutoka Chuo Kikuu cha California kwenye mji wa Los Angeles nchini Marekani, ameanzisha kipimo ambacho kinaweza kugundua bakteria wa TB haraka sana, kwa usahihi na kwa gharama nafuu. Mwandishi wa VOA Jenia Dalot ametuletea ripoti hii ambayo inasimuliwa hapa na BMJ Muridhi wa VOA Swahili.
Mireille Kamariza ambaye alikulia Burundi katika miaka ya 90 alishuhudia watu wanakufa kutokana na kifua kikuu, japokuwa ugonjwa huo wa mapafu ulikuwa unatibika kikamilifu. Hayo aliyoyashuhudia akiwa mtoto yalimfanya awe mwanasayansi.
That has been a core motivation for
Hali hiyo imenihamasisha kwa kazi ambayo naifanya katika kusomea magonjwa ya kuambukiza, kuendeleza uchunguzi ambao unaweza kutekelezwa katika maeneo kama vile nchi yangu ya Burundi, ambapo tunaweza kutokomeza ugonjwa huu sambamba na jinsi tulivyofanya huko kaskazini mwa dunia.
Kamariza sasa hivi ni mhandisi wa mfumo wa biolojia katika chuo kikuu cha California mjini Los Angeles. Alikuja na kipimo rahisi lakini chenye ufanisi katika kugundua ugonjwa ambao bado unaua zaidi ya watu milioni 1 kwa mwaka duniani kote. Poda hii ya sukari iliyochanganywa na maji au kikohozi cha mgonjwa au damu itagundua bakteria ya kifua kikuu ndani ya saa kadhaa.
the genesis.
Ubunifu wa mradi huu wote ilikuwa ni dhana ya kuchukua kitu ambacho bakteria wanapenda kumeza, ambapo kwa kesi hii ni sukari, na kisha kuweka kifaa kinachotumia viumbe hai juu yake na kuangalia kama hiyo inafanya kazi, na ilionyesha kazi nzuri.
Vipimo vya kifua kikuu vilivyopo vina mapungufu. Vinaweza kuchukua wiki, kama vile majaribio ya kipimo cha culture kinaweza kusajili matokeo ya uongo. Kipimo cha kuchukua sampuli za seli kutoka ukeni zina gharama kama vipimo vya nyuklia, anasema mkuu wa kitengo cha sayansi katika UCLA Tracy Johnson.
She's focused on
Yeye Kamariza analenga kufanya jaribio hilo kuwa maalumu zaidi na angavu ili hata darubini za kawaida ambazo zinapatikana katika maeneo kama kliniki za vijijini nchini Uganda inaweza kugunduliwa katika hali hizo, na hiyo inaleta mabadiliko ya kweli.
Kamariza anasema kipimo chake kinaonyesha kwamba bakteria hao wako hai au wamekufa, hali inayosaidia kubaini kama mtu ana maambukizi, na inagundua haraka kama mgonjwa analeta matumaini kupitia matibabu, na pia itakuwa ya gharama nafuu. Lakini kwanza ni lazima kupitisha majaribio ya kitabibu yaliyopangwa nchini Uganda ili kuona namna inavyofanya kazi vizuri katika ulimwengu wa kweli. Iwapo utapita, Kamariza anasema jaribio hilo halitahudumia tu nchi za kipato cha chini duniani, lakini pia jimbo kama California ambalo limeshuhudia ongezeko la visa vya TB katika mwaka uliopita.
Kamera ya Maisha na Afya imezungumza na Dr. Brian Omocha, mtaalam katika mfumo wa upumuaji ikiwemo TB kutoka Premier Care Hospital mjini Narok nchini Kenya. Anaelezea kwa mapana yake aina za TB ikiwemo watu walio hatarini kupata ugonjwa huu pamoja na njia za kujikinga na TB.
Aina mbili haswa. Ya kwanza linaathiri mapafu na ya pili linaathiri sehemu zingine kando ya mapafu, na kwa majina hizo ni viungo zingine kama inaweza athiri pia ngozi, maini, figo. Hayo ndio aina tofauti za tuberculosis yenye inajulikana kwa jamii kisayansi. Yenye ni common katika jamii inapatikana katika mapafu. Hii tunachoita pulmonary tuberculosis ama kwa Kiswahili TB ya mapafu. Walio katika hatari kubwa kupata ugonjwa huu wa TB ni wale tunaweza kugawanya kwa vikundi viwili. Kikundi cha kwanza ni wale afya yao limedhorora ama uko na upungufu fulani. Kwa hivyo kwa kikundi hicho unaweza eka watu kama walioathirika na ugonjwa wa ukimwi, waliopata viungo vingine ama transplant na wamepewa madawa ndio hivyo viungo viendelee kutumika kwa mwili yao. Kikundi cha pili ni wale ambao wako na afya njema, lakini kwa sababu ya umri wao ama ugonjwa wao kuna upungufu wa afya. Na kikundi hiki kinachoathirika kwa mfano ni wale walio na ugonjwa wa kisukari ama diabetes, walio wazee wakongwe sana kupita wenye wako na umri mkubwa kama 80 kwenda juu, ama walio wachanga sana kwa watoto wadogo chini ya miaka 5. Pia wamama wajawazito wako hatarini kupata ugonjwa huu wa TB.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington. Ghasia za kisiasa nchini Sudan zinawalazimisha maelfu ya wakimbizi, wengi wao wakiwa watoto, kwenda nchi jirani ya Sudani Kusini kwa ajili ya usalama wao. Huko nako wanakabiliwa na tishio tofauti ambalo ni mfumo wa huduma ya afya ulio dhaifu. Hivyo basi hawawezi kupata huduma wanazozihitaji kwa wakati. Sheila Poni anaripoti kutoka Renk, jimbo la Upper Nile, Sudani Kusini, na ripoti hii inasimuliwa zaidi na Khadija Riami.
Wakimbizi wanaokimbia mapigano nchini Sudan wamewasili Joda, kituo cha muda kati ya Sudan na Sudan Kusini. Bakita Al-Mukhad mwenye umri wa miaka 12 amevumilia matatizo makubwa katika safari ya siku kadhaa, akitembea kwa miguu muda mfupi baada ya kugunduliwa ana saratani ya matiti. Bakita hivi leo anajisikia mgonjwa na mama yake Naima Abdallah anamzungumzia.
Ilianza kwa upele na maumivu ya kifua, halafu ilipelekea kuwepo kitu kigumu kama jiwe. Ngozi yake ilianza kubanduka na ilizidi kuwa mbaya sana kuanzia hapo. Hapo ndipo tuligundua kwamba alikuwa na tatizo kubwa.
Kwa mujibu wa kundi la misaada la Save the Children, zaidi ya wakimbizi wa Sudan 600,000 na wale wa Sudan Kusini wanaorejea nyumbani wamevuka mpaka na kuingia nchini Sudan Kusini tangu mwezi Aprili mwaka jana. Eneo hili tayari linakabiliwa na mzozo mkubwa sana wa njaa na mzigo mkubwa kwa mfumo wa huduma za afya. Kwa wale wanaowasili, mji huu wa mpakani umethibitika haukuwa vile ambavyo walitumaini. Waziri wa habari wa jimbo la Upper Nile, Lucas Adala, anasema vifo katika kambi vimeongezeka.
I have recorded 194.
Mpaka mwezi Novemba nilirekodi vifo 194.
From 194, only two, one woman one man.
Kutoka 194 ni viwili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, lakini wengi wao ni watoto.
Sakata ya afya katika nchi imepata mshtuko mwanzoni mwa mwaka 2023 wakati wafadhili wa kimataifa walipokata michango yao. Yolanda Awel Deng, waziri wa afya wa Sudan Kusini, anasema timu yake inajitahidi kuziba mwanya huku kukiwa na mgao mdogo kutoka katika bajeti ya jumla ya nchi.
Kama mnavyofahamu vizuri sana kuwa bajeti ya Wizara ya Afya ni kama 2% au hata asilimia 1.8, na hata hivyo asilimia 1.8 hatuipati.
Na tunapoipata tunajaribu kusukuma kiasi cha bidhaa, na pia wafanyakazi tunaowapeleka huko hawatoshi.
Ayuel Wel Ayuel, mkurugenzi wa matibabu katika hospitali ya Renk Civil katika jimbo la Upper Nile, ameelezea kuwa vituo vya afya vya eneo havina vifaa vinavyostahili kukabiliana na magonjwa sugu.
Patients with cancers like breast cancers, cervical cancer, and a different form of cancers.
Wagonjwa wenye saratani kama saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi na aina mbalimbali za saratani, wengine wako katika huduma ya chemotherapy.
And others, they were on chemotherapy.
Wanapofika hapa, sisi tuko hapa, sisi ni hospitali ya kaunti tu.
And when they came here, as we here, we are a county hospital, and there are some cases we cannot be handling them.
Kuna baadhi ya kesi hatuwezi kushughulikia hapa.
Mama yake Bakhita Al-Mukhad anasema mtoto wake wa kike anaishi kwa mlo mmoja kwa siku na hali yake inazidi kuwa mbaya sana tangu awasili huko Joda. Baadhi ya familia anasema zitabaki nchini Sudan Kusini, wakati wengine kama Bakhita wana matumaini kwa vita huko nyumbani huenda vitamalizika haraka ili waweze kurejea nchini Sudan na kupata huduma za matibabu wanazohitaji. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kwingineko ni kwamba malaria ambayo ni hatari kwa Kenya inaweza kuzuilika na kutibika, lakini umaskini unafanya ugonjwa huu kuwa hatari kwa wale ambao hawawezi kumudu matibabu yake. Hivi sasa maendeleo yamepatikana kwa viwanda vya ndani vya nchi kutengeneza dawa ya kuzuia malaria, hatua muhimu sana inayotoa uwezo wa bara la Africa kutengeneza dawa za aina hii za kuokoa maisha kwa watu husika.
Katika wodi hii kwenye hospitali ya Nightingale mjini Kisumu, wagonjwa wa malaria wako kitandani. Upatikanaji wa matibabu bado ni changamoto, huku hospitali za umma mara nyingi zinakabiliwa na uhaba wa dawa na vituo binafsi vinatoza ada kubwa kwa huduma. Wilson Otieno amelazwa hospitalini mara tatu kwa ugonjwa wa malaria.
But in major case, people
Katika kesi kubwa, watu wanachagua kwenda kwenye vituo binafsi ambako watapata dawa za haraka na zenye ubora, lakini malipo yake sio rafiki.
pocket friendly.
Takriban watu milioni 5 waliugua malaria mwaka 2022 nchini Kenya na zaidi ya 12,000 walifariki kulingana na shirika la afya duniani. Waathirika wengi walikuwa watoto chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito. Lens Apolin mara kwa mara anampeleka binti yake mdogo hospitali kwa matibabu.
It's very expensive.
Ni ghali sana unapotibiwa mfululizo, kama vile kila mwezi, ambapo baadhi yetu tunatoka mbali, ambako ni mbali pia na hospitali, na tunahitaji kutumia usafiri.
Use transport.
Oswald Omondi ni afisa anayehusika na huduma za dawa kwenye hospitali hiyo.
There are a lot of instances where
Kama mfanyakazi wa huduma za afya, ungependa kutoa chaguo la dawa iliyo mbele katika kukabiliana na malaria, lakini kwa sababu ya kutokuwepo au ni ya ghali sana kwa watu, mara nyingi tunawaandikia dawa, lakini wagonjwa hawazipati katika duka la dawa kwa sababu hazipo au ni ghali sana.
due to either unavailability or the cost.
Lakini kuna matumaini. Kampuni ya Universal Corporation Limited yenye makao yake nchini Kenya mwaka jana ilipokea idhini kutoka shirika la afya duniani WHO kutengeneza dawa ya kupambana na malaria inayojulikana Sulfadoxine Pyrimethamine plus Amodiaquine au Spark. Ilikuwa ni hatua muhimu katika kiwango cha Africa kutengeneza dawa za kuokoa maisha. Bara hili linategemea sana kuagiza dawa kutoka nje.
To increase self-sufficiency on the continent.
Kwa kweli itasaidia sana kupunguza utegemezi wa kuagiza kutoka nje ya nchi kama tulivyoshuhudia wakati wa enzi ya COVID, ambapo chochote kilichokuwa kinaagizwa nchini kilikuwa na tatizo katika usambazaji, na malaria ni ugonjwa ambao kama haujapata dawa sahihi kwa wakati muwafaka, sote tunajua inaweza kusababisha vifo visivyo vya lazima.
Shukran kwa kutazama Maisha na Afya kutoka Washington. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, ikiwemo televisheni husika ambazo zinakurushia moja kwa moja kipindi hiki mahala popote pale unaponiangalia wakati huu, ikiwemo nchini Kenya, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Uganda na kwingineko. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi kutoka studio ya Maisha na Afya namba 56 mjini Washington.